A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Islam, tunaendelea na darasa zetu, darasa yetu ya tatu ya kumtambua Bwana Mtume Muhammad. Darasa yetu ya tatu tutataja aliponyonya na wanawake waliomnyonyesha Bwana Mtume Muhammad. Watukufu Islam, amma an ridhaatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqad irtadaa min ummihi thalathati ayamin thumma ardhaatuhu imraatani. Watukufu Islam, Bwana Mtume Muhammad kwanza kabisa mwanamke wa kwanza aliyemnyonyesha ni mama yake. Alimnyonyesha kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad akanyonyeshwa na wanawake wawili, sio mwanamke mmoja kwamba ni Halima peke yake, hapana. Alianza na mama yake, alafu akaja wa pili, baada ya hapo ndio kaja Halima. Huyo wa pili ni nani, watukufu wa Islam? Mwanamke wa pili aliyomnyonyesha Bwana Mtume Muhammad anaitwa Thuwaiba. Thuwaiba huyu maulatu Abi Lahab, ni maulatu Abi Lahab. Idh ardha'atuhu limuddat 4 ashhur faqat. Thuwaiba, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni mama na ni mwanamke ambaye alimnyonyesha Bwana Mtume Muhammad kwa muda ya miezi 4. Kwa muda ya miezi 4. Na Bwana Mtume Muhammad alishirikiana kunyonya kwa mama huyu Thuwaiba pamoja na Hamza na Abdullahi al-Makhzumi. Kwa hiyo alikuwa ni ndugu zake hawa katika kunyonya. Baada ya kumaliza kunyonya kwa Thuwaiba, ndio akaja kwa Halima Saadia bint Abi Dhuaib. Wakana laha min aulad Abdullah, Anisa, Shaima. Baada ya hapo sasa Bwana Mtume Muhammad ndio akaja akanyonyeshwa na Halima Saadia, kama annahu au kama al-ma'ruf yaarifuna al-ijtima wal-mujtama, kama wanavyojua watu kwamba Bibi Halima ndio alimnyonyesha Bwana Mtume Muhammad, lakini baada ya Thuwaiba ndio akaja akamnyonyesha Bibi Halima. Kwa hiyo Bibi Halima huyu alikuwa na watoto pia, alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Abdullah, Anisa na Shaima. Alikuwa ni watoto pia wa Bibi Halima. Kwa hivyo watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad alianza kunyonyeshwa na mama yake kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo akaja akanyonyeshwa na mama huyu Thuwaiba kwa muda wa miezi 4. Baada ya hapo akaja akanyonyeshwa na Halima Saadia. Mwenyezi Mungu awarehemu mama zetu hawa, walhamdulillahi rabbil alamin.